Mtazamaji, niko na Mr. Christmas kama unavyomtazama hapa, yuko na ndevu nyingi sana, japo yeye ni Mwafrika lakini ana ndevu za kizungu. Haina shida sana, utaitazama baadaye. Bwana Ali, naona umevaa kama vile mtu ambaye unataka kuhamasisha watu kuhusu Christmas. Kwanza labda nikuulize swali, kwa nini umevaa mavazi haya?
Nimevaa mavazi haya kwa ajili mimi mwenyewe napenda sana kufurahi na binadamu wenzangu. Pia Christmas pia napenda sana. Alafu pia na enjoy nikisikia kama hivyo Christmas. Christmas ni sikukuu ya kila mtu. So mtu ukawa binafsi ukasema Christmas sikukuu ya Mkristo, no. Na hiyo hakuna kitu kama hichi hapo ukasema mimi Muislamu lakini Christmas na enjoy. Na enjoy yani sana tu. Kutokana tunasherekea, no stress, wote binadamu tunatakiwa tupendane, tunatakiwa tuenjoy, yani.
Sawa, kuna wale ambao wanakuangalia sasa hivi wanataka kujua hamasa yako hasa katika sikukuu hii ya Christmas. Ni nini unataka watu wafanye ama wanatakiwa kuenzi kitu gani kupitia Christmas?
Kwa mfano kama tupendane, tuwe pamoja, amani, utulivu, tupendane sana sote, wakubwa wadogo, tuheshimiane. Christmas ipo kwa ajili yetu sisi binadamu wote.
Niko na jamaa mwingine huyu naye wamekuja pamoja na bila shaka naye pia nimsikie ana nini cha kuzungumza kuhusiana na Mr. Christmas ambaye ametutembelea hapa. Brother, kwanza nijue wewe jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Faisal Ali.
Faisal Ali.
Yeah.
Eh bwana, anaitwa Faisal Ali
Au aka Fei Toto.
au aka Fei Toto kama unamsikia, yuko hapa hapa Zanzibar. Ehe bwana Faisal, hebu nielezee, naona huko na Mr. Christmas unamuendesha. Mmepita wapi na wapi kuhamasisha watu kuhusu amani? Maana naona wimbo wenu ni amani.
Ndio. Tumepita katika nyanja zingi kwa siku ya leo na then Ali alipopigiwa simu ya kuja hapa ili ni kuleta yani kitu ambacho binadamu sote tunatakiwa tuishi kwa upendo. Haya ni matabaka tu ambayo tumewekewa na Mwenyezi Mungu, kwamba usimdharau mtu kwamba ile kaingia kwenye Christmas anasherekea Christmas isiwe kitu cha ajabu katika maisha yako. Sote tunatakiwa tuishi kwa mshikamano kama nchi yetu inavyoendelea, serikali sote tumeshikamana, tunaenda kwa moyo mmoja, then hatuna utofauti. Sasa tusiweke utofauti wetu kwenye dini, kwenye hichi, kwenye hichi. Then hii ni siku ya kusherekea. Then nimefuatana na rafiki yangu huyu, nimependa leo jinsi alivyovaa tu, yaani ndo mpaka nimetoka nyumbani nimeacha kila kitu changu ili nifuatane naye kila sehemu atoenda. Na ujamani Muislamu, then tunasherekea Christmas kwa pamoja na mshikamano na amani kabisa katika taifa letu.
Mwisho kabisa, naamini hii sikukuu Waislamu wengi wanasherehekea hapa Zanzibar na Wakristo pia tunasherehekea. Unawaambia nini Wakristo na Waislamu ambao wako hapa Zanzibar na jioni hii ya leo wengine wako bichi na wengine wako kwenye maeneo mengine ya starehe?
Nawaambia kwamba siku zote ni siku njema ambayo Mungu alituletea, ni siku kama ya leo. Then tunatakiwa tuishi pamoja, tuwe na mshikamano kwa kupitia hii siku ya leo. Then na miaka yote tuishi kama hivyo.
Nashukuru niko na Bwana Fesa, lakini pia niko na Mr. Christmas. Nawashukuruni sana.